Sema,
Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako.
nisikie,
Bwana, nena, nena nami.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, umeketi mahali pa juu sana palipoinuka katika kiti chako cha enzi. Tunalitukuza jina lako na kulihimidi, e Bwana. Asante kwa sababu haufananishwi wala ulinganishwi na kitu chochote mbinguni wala duniani. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako wewe, e Bwana. Wewe ni Baba wa mababa, ni mfalme wa wafalme. Nguvu na uweza na mamlaka na enzi vina wewe Bwana. Tazama wanao, tunatamani useme na maisha yetu. Sema na moyo wangu, sema na moyo wa kila mmoja aliyoko mahali hapa, e Bwana. Sema na moyo wa yule ambaye yuko nje wa mkoa wa Kilimanjaro. Sema naye Bwana anapofungua mtandaoni akakutane na neno hili ambalo tunatamani useme na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana uko tayari kusema nasi, uko tayari kutufundisha, uko tayari kutukaribia, uko tayari kutuelekeza. Nasi tunasema naam, sema na mioyo yetu, tuko tayari Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako na mjoli wako najidhili kwako, naomba kanitumie kama upendavyo wewe, katika jina la Yesu. Naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, naitiisha na kuitoesha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, karibu sasa, anza kusema na maisha yetu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatupenda. Yesu Kristo anakupenda. Ndio maana uko mahali hapa. Ni wengi walitamani sana lakini hawakuweza. Na mimi nasema si kwamba tulikuwa wazuri kuliko wao au watakatifu kuliko wao, hapana. Nasema ni neema na rehema za Yesu Kristo sisi kuwepo mahali hapa. Haleluya. Hebu mpigie tena huyu Yesu anayetupenda makofi na shangwe na vigelegele. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Basi fungua moyo wako, anataka kusema na wewe. Haleluya. Basi tunaenda kujifunza neno la Mungu kwa kifupi. Kichwa cha habari kinasema Yesu anataka akutoe kwenye mikataba ya kijijini kwako, kwenye uasili ulikozaliwa. Haleluya. Tuna mikataba ambayo tumezaliwa nayo, tumeikuta, na mingine inatutesa hata sasa hivi. Lakini Yesu siku ya leo anasema anataka atutoe huko, avunje hiyo mikataba inayokutesa, akutoe kwenye uasili pale ulipozaliwa. Haleluya. Basi bila kupoteza muda, naomba tufungue katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu mlango wa 8, nitaanza na mstari wa 22 mpaka 26. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. 23. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona nini? Waona kitu gani? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. 25.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Haleluya! Yesu anakutoa kwenye mikataba ya kijijini kwako. Hapo anasema ya kwamba akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate. Kwa nini hakumtemea hayo mate pale kijijini kwake? Yesu aliona nini? Yesu anaona nini katika maisha yako unayoyaishi leo? Anakuona wewe ni kipofu na anajua nini kilichofanya hayo macho yako akawa kipofu. Hauoni mbele, hauoni nyuma, hauoni lolote unalolifanya unafanikiwa. Yesu amesema mchana huu anataka kutoa kwenye hiyo mikataba inayokutesa. Kijiji ni sehemu ambayo ni ya uasili ulikozaliwa wewe, au kwenye ukoo, mahali ambapo hakuna mafanikio. Pale kijijini hakuna mafanikio. Huyu kipofu hakuona uponyaji katika kijiji chake. Kwa hiyo wanaweza na kufungulia mahali popote pale kijijini, ukafungiwa pale shambani, au ukafungiwa soko lililoko pale kijijini, au ukafungiwa kwenye kisima cha maji, mahali popote pale wanaweza kukufungia. Ndio maana tunaona kwamba kuna maagano au kuna mikataba waliofanya mababa zetu wametufungia pale. Unaweza kuta saa nyingine umeenda safarini huko pale kijijini, unajifungua mtoto unaambiwa mlete pale kijijini, au unaambiwa njoo kajifungulie nyumbani. Nini? Wakungamanisha na mikataba ya kwao. Ndio maana kuna masale, kuna mabogidi kwenye kijiji chako, kuna miti, kuna madhabahu ambayo wanaiabudu wakuu wa ukoo au waliokutangulia wewe. Ndio maana nakwambia kwamba njoo uombe baraka. Mimi nakataa baraka za kuomba watu kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Yuko Yesu ambaye anakuondoa kwenye hiyo mikataba. Haleluya. Kwa hiyo mateso unayoyapitia yanasababishwa na mikataba iliyoko kijijini. Sio kila kitu ni pepo tu, kila kitu ni melogwa tu, iko mikataba. Ndio maana Gideon akaambiwa kwamba nenda nyumbani kwako, chukua ng'ombe, nenda kabomoe madhabahu ya baba zenu. Maana Gideon walikuwa na watu wanapitia umaskini, wanapitia mateso. Alipoitwa na Bwana akaambiwa wewe ni shujaa, nenda. Aliambiwa nenda kavunje madhabahu ya nyumbani kwenu, ndio anayosababisha. Gideon akaenda akavunja madhabahu ya kwao. Haleluya. Juzi tukasema kwamba Mungu akamwambia Gideon, Gideon alivyoanza kujitetea, sisi kwetu ni maskini, kwetu hatuna uwezo. Bwana akamuona akamwambia, wewe ni shujaa Gideon, wewe ni shujaa wa leo, wewe ni Gideon wa leo. Haleluya. Akamwambia nenda hapo kwenye kijiji chenu, nenda kwenye madhabahu yanayowafunga. Akaambiwa kwa uwezo huo ulio nao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ulio nao, nenda kavunje madhabahu ya kwenu, ili mtoke muwe matajiri, ili mtoke mumtumikie Mungu, ili mtoke mpone hayo magonjwa ya kurithi. Haleluya. Kwa hiyo kijijini mahali ambapo hakuna maendeleo yoyote. Hizo ni roho za vizazi zinazotesa maisha yetu. Angalia, Yesu anamwambia toka, akamtoa kijijini, akamshika kwa mikono, akamtoa. Aliona hapa hata nikimponya bado yatarudi. Ndio maana unaombewa mapepo yanarudi. Iko na nini? Ina hati, ina nani? Ina hati miliki ya kukumiliki wewe. Mizimu, mapepo yanafunguliwa malango na mizimu ya kwenu, kwa sababu hawataki uendelee. Umeanza biashara inakufa, walikuwa na biashara. Unajenga nyumba mpaka inaota miti, ule msingi unakuta miti imesimama, mjai kuona. Wako waliosimama wanastaki, sisi hatukujenga bloku, sisi hatukuwa na magari. Utakwenda utafanikiwa, lakini utarudi kijijini. Nini? Umefungiwa pale kijijini, wana mawasiliano na wewe kila mahali unapokwenda. Ziko roho za utambuzi, lakini Yesu anasema anataka kutemee mate, afungue macho yako ukaone baraka tena, ukaone uponyaji tena, ukaone ndoa nzuri tena, ukazae watoto.
Haleluya. Kwa hiyo hizo roho ambazo zimekufungia kijijini, Yesu anakutoa leo. Anasema akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Nini? Anapiga hatua ya kutoka kijijini sasa. Anataka kuachana na mikataba ya kwao. Yesu ameshamtemea mate, akagusa macho yake. Imani inapanda. Anasema nimeona watu kama miti. Baada hajaona watu kabisa, anaona kama miti inatembea. Yesu ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Haleluya! Hizo ndio roho za vizazi. Wakati amevuka ule mpaka wa kijijini kwake, maana wakati anaambiwa unaona nini, akaona naona miti inatembea kama watu. Alipopiga hatua nyingine zaidi, akaguswa tena na Yesu, akaona kila kitu. Akaona huyo amevaa nguo nyeupe, huyo amevaa nguo ya njano, hapa haya ni mahindi, nikili shamba nikilima nitavuna, nikifanya biashara nitafanikiwa, nikienda kuomba kazi nitapata. Akaona kila kitu wazi wazi. Haleluya! Kwa hiyo mtu wa Mungu, mchana huu wa leo, yuko Yesu ametuona mateso tunayoteseka. Yuko Yesu ambaye ameona upofu tulionao, hatufanikiwi, tunaombewa hatuponi. Ni nini? Ile mikataba. Leo anakutoa kwenye hilo teso, leo anakutoa kwenye hayo masale, leo anakutoa kwenye huo umaskini, leo anakutoa kwenye hayo magonjwa, leo anakutoa kwenye huo utasa, anakutoa kwa jina la Yesu. Hayo mateso ya kwenu hautayaona tena. Hayo mateso unayopitia hautayaona tena, kutokana na nguvu ya kimungu ambayo iliyoko kwako, kama alivyomwambia Gideon, kwa uwezo huo ulio nao. Nami naamini kwa nguvu ya Mungu katika maisha yako uliompokea Yesu Kristo, ukiwa na imani, ile nguvu iliyomfanya yule kipofu akaona, leo iko kwako kwa jina la Yesu Kristo. Leo iko kwako. Haleluya. Kwa hiyo uponyaji wa kipofu ukaenda hatua kwa hatua. Alipiga hatua ya kwanza, akapiga ya pili, akaona. Na wewe leo iko hatua ambayo Yesu ameanza maishani mwako. Ni hatua kwa hatua kwenye uponyaji unaopokea kutokana na nguvu ya kimungu iliyoko mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo upo uponyaji wa hapo kwa hapo, na kuna uponyaji wa kukutoa kwenye hiyo mikataba kwanza. Walichukua kitovu chako, walikunywa nywele zako, walimwaga maziwa, wakamwaga pombe. Leo unateseka. Yesu anasema kwamba hatua ya kwanza leo nguvu yake inashuka kwako. Hatua ya pili anakutoa moja kwa moja kwa anayemwamini Yesu Kristo. Hebu kuwa na imani ya kumwamini Yesu. Iko nguvu ya kimungu ambayo inaenda kukutoa tena. Iko nguvu ya Yesu Kristo ambayo inaenda kukufungua kwenye hiyo mikataba. Haijalishi jina lako wameweka kwenye makaburi, haijalishi wamelichimbia kwenye hiyo miti yao ya mififina na mingine, Yesu anaenda hapo leo, anakutoa. Anaenda kukutoa hapo leo. Kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo, wanaotaka kushikwa mikono yao na Yesu, waongozane pamoja na yeye, anaenda kukutoa na ukaone waziwazi kwa jina la Yesu. Yaliyofichwa siri na hiyo mikataba leo yaone wazi. Ona uponyaji wako, ona biashara yako, ona faida, ona watoto. Kwa jina la Yesu pokea kuona. Sema kuanzia leo natoka kijijini kwangu. Haujawahi kusikia mtu anasema kwamba leo nimeota niko kule kijijini. Umefungiwa kule. Nimeota tunafanya sherehe kule kijijini.
Nimeota bibi yangu aliyoko kule kijijini. Ni nini yako yaliyokufungia kijijini? Haijalishi wamekufungia kwenye njia gani au kwenye mikataba gani. Ukimwamini Yesu mchana wa leo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaenda kufungua hiyo mikamba iliyokufunga, anaenda kukatakata, anafuta hiyo mikataba kwa jina la Yesu Kristo. Hebu naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Nitasoma mstari wa kwanza na wa tatu, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndio, sijakataa. Ibrahimu alikuwa na mali kidogo, alikuwa mpaka na wafanyakazi, alikuwa na mke Sarai, alikuwa na ndugu yake Lutu, walikaa kijijini. Unaambiwa kwamba Abraham amekaa pale kijijini miaka 75 na ameoa, hana mtoto. Nini kilichomfanya Abraham asipate mtoto pale kijijini kwake au kwa wazazi wake? Miaka 75 amekaa pale kijijini, yuko na wazazi wake. Ndipo Mungu anaangalia ndani ya Abraham, anamwambia Abraham, toka kwenye hiyo mikataba, toka kwenye hicho kijiji, yako maagano yamefanyika hapo. Hiyo ulionayo sio hadhi yako. Ng'ombe au mbuzi ulionayo watatu wanne sio ya kwako. Ondoka mpaka mahali nitakapokutafutia mwenyewe, nitakuongoza mwenyewe. Abrahamu akasikia sauti ya Bwana, hajui aendako Abrahamu, akakusanya vitu vyake na mke na ndugu yake, wakaondoka, wanaongozwa na Mungu peke yake. Ndipo anaposikia nani, Abrahamu anasikia sauti ya Mungu, anafungasha. Hakuna kumshikilia. Baba au mama walishamzoea, tukatie majani ya mbuzi, nenda sokoni katuuzie hichi, nenda kachume kahawa, nenda kalime pale shambani. Wamemzoea Abraham, na Abraham akakaa kwenye ile mikataba. Lakini Mungu anasema leo, hicho ulicho nacho sio saizi yako. Hayo pesa ulio nayo sio saizi yako. Hao watoto bado, hayo magonjwa hayakuhusu wewe. Anakuambia leo hata utumishi ulionao bado, anataka utoke kwenye hiyo mikataba ya kijijini kwako. Haleluya. Atoke kwenye mikataba. Anamwambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Bwana anaenda kukufanya wewe taifa kubwa baada ya kupiga hatua kutoka kwenye kijiji chako ulichozaliwa, kwenye huo uasili uliojaza mikataba ambao haina mafanikio. Umenang'ania pale. Kulikuwa na nyumba za msonge, nyumba za majani. Leo wewe unasimamisha bloku mahali Dar es Salaam, Arusha, wapi, unasimamisha pale. Mikataba inadai, mbona ametuacha hapa sisi? Nikupe mfano wa baba mmoja. Alienda Dar es Salaam, amejenga nyumba, ameoa, ana pesa na mke wake, wana biashara kubwa kubwa tu. Ikafika mahali, sio wa Kilimanjaro lakini, ikafika mahali akamwambia mke, turudi zetu kijijini. Akamwambia kijijini tukafanye nini wakati tuna mali zote hizi? Nani atatuangalizia? Akamwambia ninauza. Mke akakataa kabisa.
Lakini yule baba alipita kijijini akauza kila kitu. Akamwambia mke, mimi narudi nyumbani kwetu. Akamwambia sitakwenda. Akamwambia kama wewe ni mke wangu utanifuata. Unaambiwa alimwacha mke pale akakimbilia kijijini na kibegi cha nguo tu. Kufika pale wazee walimpokea akamwambia tulikuwa tunakusubiri uje upokee huu mkoba. Mkoba ulikuwa unakusubiri wewe, babu yako alimwachia ni wewe. Kwa hiyo utakaa hapa ufanye kazi na huu mkoba. Nini? Wana utambuzi na wanasema kama hujamjua Yesu Kristo utauza kila kitu, utaenda kuwa mganga wa kienyeji. Kauza magari, nyumba, kila kitu. Mikataba ya kijijini inamuita, lakini aliyempokea Yesu, aliyesikia sauti ya Mungu kama Ibrahim, anasema kukubariki nitakubariki, hakuna mkataba utakufuatilia. Hakuna mkataba utakao kufuatilia. Umempokea Yesu. Shangazi alikuwa hapati mtoto, bibi alikuwa hapati mtoto, sijui ni nani. We leo umeungamanishwa huko, umempokea Yesu, anakutoa kwenye hiyo mikataba ya kule kijijini kwako. Atakutoa kwenye hiyo mikataba, utapakata watoto wa kike na wa kiume. Haleluya. Ibrahim akaambiwa kwa sababu umesikia sauti yangu, kukubariki nitakubariki. Hapo hajui anakwenda wapi Abraham. Hajui anakwenda wapi. Anasikiliza sauti ya Mungu, amwambie nenda kushoto, aende. Na unaona kwamba alipotii sauti ya Bwana ndipo anaenda kumfanyia Sara kicheko. Haleluya. Tii sauti ya Bwana. Kubali kutoka kijijini kwako. Katika ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, sijakwambia usiende kwa yako wala kwa mama yako. Kuna mikataba unatakiwa uikatae mwenyewe. Tumeokoka, lakini kataa yale maagano, kataa ile mikataba, mitambiko, kuabudu makaburini, kwenda kwa waganga, wachawi, kukabidhiwa hiyo mizigo. Kataa hiyo mikataba kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Abraham akakubali. Ndipo naambiwa kwamba mstari ule wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sema sitarudi kijijini. Wanaambiwa wale kijijini, wewe ambao umemkubali Yesu akawa mtetezi wako, anapigana wanaopigana na wewe. Watalaani, watakulaani. Kwa nini umeokoka? Kwa nini uende kufanya mitambiko? Watalaani. Bwana anasema watakao kulaani naye atawalaani. Watakao kubariki waseme aheri huyo ameokoka akamjua Mungu akaachana na mambo haya, tumembariki kabarikiwe. Yesu anasema naye atabarikiwa. Haleluya. Atakufanya wewe ujulikane na dunia nzima. Kupitia Ibrahimu leo sisi tunajulikana kama watoto wa Ibrahimu kwa imani. Na wewe wajukuu zako na vitukuu zako wakakute babu bibi walimjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Sisi ndio tutakaokuwa watoto wetu. Kwa hiyo toka kijijini kwako kwa jina la Yesu. Abrahamu akaongozwa kwa nguvu za Mungu, akaenda alikokwenda, na baraka zake zilizoahidiwa kwa Ibrahimu zimekuwa pamoja nasi hata leo. Haleluya. Leo Yesu anataka kukutoa kijijini kwako. Kubali Yesu akutoe kwenye mikataba ya mizimu ya kwenu. Kubali Yesu akutoe kwenye hiyo mikataba ya mizimu ambao wameshikilia jina lako. Nilishatoa mfano nikasema siku moja napeleka watoto wangu nyumbani. Babu yao anasema kwamba simameni hapo hapo, tutajua kama hawa ni damu zetu. Anaenda kukata sikio mbuzi. Akakata sikio, akawapaka damu. Akasema hawa ni wakwetu. Lile sikio alilinenea, kama ni wakwetu, mizimu walindeni hawa wajukuu zangu. Anawakabidhi kwa mababu, kwa mabibi, hawa walindeni.
Hiyo mikataba nimeshaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kulindwa na damu, hakuna kulinda na mizimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nikarudia kusema tena, acha kwenda kuomba baraka kwa mizimu. Mtu anaona tatizo kidogo kwenye biashara, kwenye kazi, anasema ngoja niende kijijini. Unaeleza wazee kama kule kwetu sisi, njoo tuchinje mbuzi. Wanachinja mbuzi, wanaenda wanasema tunaomba baraka mjukuu wako afanikiwe, tunaomba baraka mjukuu wako aoe, tunaomba baraka wajukuu zako wapate watoto, hawapati watoto. Hizo baraka za mizimu ndizo zinazopitisha mahali pagumu. Hizo baraka zinazoenda kuomba kwenye makaburi kwa watu ambao ni wanadamu walioumbwa na Mungu, hizo baraka hazina maana yoyote. Baraka ya kweli ni ile inayotoka kwa Yesu Kristo peke yake. Msaada wa kweli ni ule unaotoka kwa Yesu. Leta watoto wako madhabahuni, peleka watoto wako kwa Yesu. Yesu mwenyewe alipelekwa hekaluni. Kwa nini sisi tunapeleka watoto kwenda kuomba baraka kwa wababu tena waliokufa? Maana yule aliye hai lazima hawezi kutoa mwenyewe mpaka kaombe msaada. Hebu muombe Yesu peke yake aliyekufa akafufuka, ambaye alimwaga damu yake, ndiyo inayotupatanisha na Mungu kupata baraka zetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nguvu ulio nayo ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe. Nguvu ya kimungu ikuwezeshe kutoka kwenye hiyo mikataba ya kijijini kwenu. Yesu leo amesema anataka kukutoa huko. Wangapi wanataka kutolewa kijijini kwao? Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye uasili kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu. Ameona ndani yetu uko uwezo kama ule wa Gideon. Gideon anaitwa shujaa. Wakati anapeta ngano amejificha, anakimbia wa Midiani. Amejificha vita. Anapeta ngano yake kwa siri, lakini Mungu anaenda anamwita shujaa wewe. Leo Yesu amekuona mahali ulipojificha kwa sababu ya mateso na dhiki na taabu, anakuambia wewe ni shujaa. Haleluya. Enenda kwa uwezo huo ulioko ndani yako, ukavunje madhabahu ya kule kijijini kwako. Nenda kayavunje. Kata umaskini wa kijijini, kata magonjwa ya kurithi, kata mateso ya kurithi kwa jina la Yesu. Nenda kwa uwezo huo wa Roho Mtakatifu, kavunja hayo madhabahu kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kusihi usikate tamaa. Kipofu alipoambiwa unaona nini? Akasema naona miti, watu, miti kama watu. Hakukata tamaa. Anatembea. Sio hapo kwa hapo anaambiwa na kupona. Anaendelea kwenda, anapimwa kiwango chake cha imani. Anaendelea kutoka kijijini kwake. Anaendelea kusogea. Ndipo Yesu akaona huyu ana imani ya kwenda na mimi sasa. Huyu ana imani ya kupokea uponyaji. Ndipo akamgusa tena mara ya pili. Akaona kila kitu. Akaona kila kitu. Abraham na yeye anaenda kufutwa lile jina la kijijini Abraham. Anaenda kuambia wewe utaitwa Abraham tena kwa sababu umeisikia sauti yangu, kwa sababu umemkubali Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Leo Bwana abadilishe jina lako. Hautaitwa majina yale ya ukoo tena. Hautaitwa majina ya kuambiwa kwamba amerithi haya magonjwa kwa wazazi wake. Hautaitwa majina ya udhaifu tena. Hautaitwa majina ya umaskini tena. Hautaitwa tasa tena. Waliomuita Sara tasa tasa, Sara leo kwa sababu alikubali kuambatana na mume wake anaitwa mama wa mataifa mengi. Ndivyo Bwana anaenda kukubadilisha. Ndivyo Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana akubadilishe, afungue macho yako ukaone.
Na kuombea Mungu mchana wa leo, Yesu afungue macho yako ya rohoni, ukaone baraka alizokuwekea, ukaone utumishi aliokuwekea, ukaone. Hakuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana. Hata Sara alivyoona nyonga zake zimekaza, ni mifupa, hawezi tena kubeba mimba. Alipoambiwa Sara, majira kama haya utapakata mtoto, alicheka. Kama unavyoambiwa sasa hivi utafanikiwa, bado mtumishi anaongea nini? Mimi umri umeenda, siwezi tena nikajenga, labda watoto au wajukuu. Unacheka kama Sara, lakini haijalishi una umri wa miaka mingapi. Bwana anasema ya kwamba majira haya mwakani utaendesha gari, utajenga nyumba, utazaa watoto, utapokea tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kukata tamaa. Hakuna kukata tamaa. Yuko Yesu, yuko njiani kukutoa kwenye hicho kijiji chako. Yuko Yesu, mpokee. Anakuja kukutoa kwenye hiyo mikataba, anakutoa kwenye hayo masale. Haijalishi wameweka jina lako kuanzia umezaliwa, wameficha kitovu chako. Leo Yesu anaenda kukung'oa hapo. Yesu anaenda kukung'oa hapo. Tukimwamini huyu Yesu atushike mikono, atutoe kwenye mikataba, tunaenda kupokea ahadi za Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa baraka, na sisi lazima kama watoto wake tumiliki, lazima tubarikiwe. Watoto wetu waoe na kuolewa, watoto wetu wapakate watoto, tupate wajukuu, kazi zetu tukaheshimishwe, tufanye biashara tuone faida, tuwe watumishi wa Mungu, tumtumikie kiukweli ukweli kwa uaminifu. Haleluya, haleluya. Kubali kutoka kijijini kwako, kwa mawazo yako, kwa matendo yako. Maana wengine anasema tutuache wazazi wetu na ndugu zetu. Hapana. Nenda kwa hekima. Omba hekima kama Sulemani. Utakapokwenda pale kijijini, wanachanga pesa eti tuna sherehe kwa ajili ya kuabudu mizimu. Mwisho wa mwaka tuna sherehe. Hizo sherehe sasa ziende kwa hekima, ziende kwa maarifa. Toka kwenye mikataba ya nyumbani kwenu, toka kwenye mikataba ya kijijini kwenu, toka kwenye mikataba ya ukoo wako. Kaa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Ukoo wa Yesu Kristo, zama huko. Kwa Yesu kuna baraka. Kwa Yesu kuna uponyaji. Kwa Yesu kuna wokovu mkuu. Kwa Yesu kuna kupona tena. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie usiogope. Yesu anakuja kukushika kwa mkono wake. Anakutoa kwenye hicho kijiji kinachokutesa, ambao ni uasili wa kwenu. Niwaambie kitu. Kuna mtu unaweza ukazaliwa, kuna ugonjwa huu, wanaambiwa kwamba shangazi alikuwa na kifua kikuu, mtoto wake alikuwa na kifua kikuu, mama ni kifua kikuu, baba ni kifua kikuu, kaka yangu ndio hivyo kifua kikuu. Na wote mnaona wanalaza mwaka ule ule, baada ya miaka miwili mitatu amekufa kifua kikuu. Miaka miwili mitatu amekufa ugonjwa ule ule. Na wewe ambaye Yesu anataka kukushika mkono akutoe hapo, unanang'ania. Toka kwa jina la Yesu kwenye magonjwa ya kurithi. Toka kwa jina la Yesu. Eti kwa sababu baba yangu alikuwa hana nyumba na mimi ninajenga ya nini? Toka huko kwa jina la Yesu. Ujenge magorofa, ujenge, uwe na magari, uwe na biashara, uwe na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni mikoba inakusumbua, leo sema Yesu, nataka nitoe kwenye uasili wa kwetu. Eti mtu anakaa Mwanza, Amezaliwa Mwanza, yuko hapa Moshi, bado mikataba inamfuatilia. Ni kweli inafuatiliwa. Usikie hapo unaambiwa kwamba mtu yuko kama msichana wangu anaambiwa kama kwake ni Dodoma. Leo akilala usiku anaota niko Dodoma, ninaruka naenda Dodoma. Sio kosa lake. Wako wanaomfuatilia, wanataka arudi kijijini, wanataka akaoshe vyombo, akalime, akafukuzane na punda na mbuzi. Lakini amekanyaga mahali hapa, nasema kwa jina la Yesu Kristo, nafuta hiyo mikataba, hataenda kuchunga mbuzi, na akataa kwa jina la Yesu. Iko damu ya Yesu inaweka ukuta. Hawatamuona kwenye ndoto, hawatakuona tena, maana wao ni wa usiku kwenye giza tu. Mtu amelala ndio wanafuatilia usiku. Tunasema kwa jina la Yesu Kristo, na wafunika kwa damu ya Yesu, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mkataba utakaoingia tena kwa yeyote anayemwamini Yesu, kwa yeyote anayenyosha mkono wake anaambiwa toka, anatoka. Hakuna atakaye kulaani, hakuna atakaye kulaani. Maneno yote maovu na yafuta kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hao wanaokulaani, hao wanaosema kwamba hautasonga mbele, leo Yesu anakutoa kwenye hiyo mikataba. Watakuja kwako, watakuja kuomba ushauri kwako, watakuja kuomba neno la hekima kwako, watakuja kuomba pesa kwako, watakuja kwako kuomba kazi, maana wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu tusimame, tusimame. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha kwa maovu yote niliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua, nikasaini mikataba ya kwetu. Naomba unisamehe Yesu. Maovu niliyoyarithi, naomba unisamehe Yesu. Maovu niliyoyafanya mwenyewe kwa maneno, kwa matendo, hata kwa mawazo, naomba Yesu nisamehe. Naomba Yesu nisamehe ile mikataba niliyosaini kwa akili zangu mwenyewe, leo ninaifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Hata walionishikilia kwenye mikataba yao, leo Yesu ananichomoa huko, naondoka na Yesu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unitie nguvu niweze kuachana na mikataba ya kijijini kwangu. Kuanzia leo sitaota niko kijijini tena, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana umeniona leo. Mateso ninayoyapitia kumbe anatoka kwenye uasili wa kijijini kwangu. Leo nimetoka kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba tukae, tukae. Wale waliomwamini Yesu wanaenda kupata baraka za Ibrahimu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo yako makuu na ajabu ambayo umetutendea watoto wako wa kike na wa kiume, na hata wale ambao wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro, mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambao wanaenda kufungua channel ya Gidion Online TV wakikutana na neno hili Bwana, naomba ukawatendee sawasawa na ulivyowatendea hao Baba, ukawatoe kwenye maagano na mikataba ya kijijini kwao, ukawatoe kwenye hayo maagano waliofanyiwa ili wakasonge mbele. Ulimwambia Ibrahim, toka nyumbani kwa wazazi wako, alitoka na umeenda kumfanya taifa kubwa. Na hawa katika ulimwengu wa roho tumetoka kwa jina la Yesu, wametoka kwa jina la Yesu. Tunaamini Mungu unakwenda kutubariki sawa sawa na neno lako, Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Tumeomba useme na mioyo yetu, umesema na mioyo yetu mchana huu, nasi tumekubali neno lako Bwana. Naomba likakae ndani ya mioyo yetu, tukaliishi neno lako katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninarudisha sifa na utukufu na heshima kwako, kwa maana umetumia Roho Mtakatifu kama ulivyopenda, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mshangilie.
Mazuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi hayatoshi watu wa Mungu. Hebu tupige makofi majuu kabisa. Makofi mazuri kabisa. Amina. Haleluya. Tumelisikia neno la Mungu, limetufariji, limetutia nguvu na limetupa kushinda tena. Amina. Basi tumwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Basi watu wa Mungu, ni kipindi kingine cha kwenda kumshuhudia Mungu. Yapo mengi Mungu ameyatenda katika maisha yetu, inatupasa tumshuhudie. Karibuni sana. Tena na mwingine. Karibu mama, tuambie unaitwa nani, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa jina naitwa Veronica Henry Mboya, naishi Maili Sita.
Amen. Karibu sana.
Napenda nimshukuru Mungu sana.
Amina.
Napenda nimshukuru Mungu sana. Kuanzia 2013 ndio nilianza maisha ya wokovu.
Amina.
Hivyo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na mimi tangu kipindi hicho na mpaka sasa.
Amen.
Anawalinda watoto wangu, analinda mimi pia na analinda na kanisa hili.
Amina.
Nampenda Mungu. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Gideon, kwa ajili ya mtumishi ya mama mtumishi na familia yake yote.
Amina.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkono wa mtumishi Mungu anaotumia kuwa chombo kwangu na kwa ajili ya wote ambao wanaomhitaji.
Amina. Amina.
Napenda nimshukuru Mungu kwa jinsi Mungu anavyoendelea kuwakuza watoto wa mahali hapa mpaka wanafika wanakuwa wakubwa na mpaka sasa wanaenda shule. Napenda nimshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya watoto wangu, hata kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Hakuna kitu ambacho nilichomwomba Mungu nikakosa.
Amina.
Hata nikiwa ninaumwa, nikimwomba Mungu ninapona. Hakuna mkono wa daktari uliogusa mwili wangu wala mwili wa mtoto wangu sisti.
Amina.
Napenda nimshukuru Mungu sana kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ukiwa karibu na mimi nami nitakuwa karibu na wewe.
Amina.
Na pia alisema ya kwamba hata mwacha yoyote ajaye kwake na wala hata mpungukia.
Amina.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize.
Asante sana mama. Amina.
Kwa majina naitwa Paulina Joseph Matingo, nimetokea Kibosho.
Amina, karibu. Karibu sana.
Nimesimama madhabahuni hapa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniokoa na ajali ya gari. Jumapili tulivyotoka hapa ilikuwa nife mimi na waamini wengine wawili pamoja na mtoto wangu tukiwa ndani ya bajaji moja. Lakini Mungu wa madhabahu hii ya Mlima Moria ametuokoa kwa namna ya ajabu, hata siwezi kuelezea jinsi ilivyokuwa. Lakini ametuokoa, tunamshukuru.
Amen.
Sadaka ya shukrani tunajiandaa na wale wenzangu tutaitoa Jumapili.
Amina. Hebu tuambie neno moja Mungu alivyokutendea kupitia madhabahu hii.
Hakika mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, kumbuka utakapotangaza tu wokovu, utakapomkiri Yesu Kristu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vita lazima vitakuandama sana.
Amina.
Vitakavyokuandama vita, usichoke wala usikate tamaa wala usiogope.
Amina.
Yuko Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yote iliyosimama katika ulimwengu huu,
Amina, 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 amina.
ambaye ndiye aliyetenda muujiza Jumapili. Leo hii ungekuta mimi sipo na mwanangu na waamini wengine wawili ambao tulikuwa kwenye hilo gari na mtoto mmoja mdogo. Kwa hiyo usiogope utakapokiri Yesu Kristu ni Bwana.
Atakulinda sawasawa na atakavyo na ahadi yake.
Amina.
Kwa hiyo usiogope, mtu wa Mungu.
Amina mama, asante sana. Mungu akubariki. Ulinzi wa damu ya Yesu uweze kutamalaki juu yako. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kikubwa katika madhabahu ya Mlima Moria? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amina. Kwa jina naitwa Hanifa Omar. Kipekee napenda kumshukuru Mungu amenilinda kuanzia nimeanza form 5 mpaka sasa hivi nimemaliza form 6.
Amina.
Amina. Mungu amenionekania sana katika masomo yangu. Sijaumwa hata kidogo. Amina.
Amina.
Amina. Mungu amenipa ulinzi wake, nimefanya mtihani vizuri na umeenda na naamini nitafaulu.
Asante sana. Basi hebu tuambie kitu kimoja. Wako wanaokutazama, wanaokusikiliza, wana watoto wao, siku ya leo unawaambia nini? Na wamekata tamaa, unawaambia nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Amina. Choa shauri wasikate tamaa, maana Mungu yupo.
Amina.
Amina. Ukimtegemea Mungu sehemu yoyote, mahali popote, katika elimu yako, kwenye biashara, Mungu yupo na Mungu atakuonekania. Hawezi kukuacha. Amina.
Asante sana. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina. Basi tunaambiwa tukimtumainia Mungu yeye hatatuacha. Amina. Mtu wa Mungu usikate tamaa wala usirudi nyuma, Mungu yuko pamoja na wewe. Amina. Basi watu wa Mungu, hizo ndio shuhuda ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Basi wewe ambao umekosa nafasi ya kushuhudia siku ya leo, basi andaa shuhuda yako, tutakushuhudia siku ya Jumapili. Amina. Ninapenda niwakaribishe katika madhabahu ya Mlima Moria kwa wale wageni ambao katika madhabahu kwa mara ya kwanza. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Jifurahini, mko nyumbani mwa Bwana, kuna amani, kuna upendo na kuna furaha. Amina. Usijione umekuja bure. Amini, kiko kitu nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Amina.